Moja kutoka maeneo ya Temeke Mikoroshini huku nimekuja kupiga story na ndugu zangu na mashabiki wa Young Africans. Kuna Simba, kuna Azam kama unavyoona hapa. Gemu imemalizika kati ya Simba dhidi ya Mbeya City goli 1-0. Kuna baadhi ya mashabiki hapa wa Azam wanakuambia goli lenyewe limetoka kwa mbinde sana, lakini kuna mashabiki wao wanakuambia huo ndo mpira, kila mtu aweze kucheza mechi zake. Bwana mkubwa, kwema?
Kwema kabisa.
Mambo wasemaje?
Nashukuru Mungu.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi sina timu.
Wewe una timu?
Ila napenda mpira.
Unapenda mpira? Eh bwana, nyinyi mnakubali?
Timu yake Mtibwa huyo. Timu yake Mtibwa.
Ah, Mtibwa kabisa.
Mtibwa Sugar Manungu Tuliani eh.
Mtibwa Sugar Manungu. Sasa imekuwaje uhitaji Mtibwa?
Mtibwa jinsi wao mnadharau, tuna hali mbaya. Tuna pointi 27.
Lakini Simba leo amecheza dhidi ya Mbeya City, amepata goli moja. Mchezo unaokuja wa ligi ni Mtibwa dhidi ya Simba.
Simba ubingwa kashapoteza.
Eh?
Hawezi kuchukua ubingwa.
Yaani maana yake kwamba mnaenda mnamchukulia pointi pale Manungu.
Sisi kwa sababu sisi lazima tubaki kwenye ligi, lazima tumfunge.
Lazima mumfunge.
Tumfunge yeye tupate pointi 30.
Kuna baadhi ya shabiki mmoja alisema kwamba kati ya hizi timu kubwa mbili, tuitoe Azam, hizi timu kubwa mbili, Kulwa na Doto, kuna mmoja lazima apoteze mchezo.
Timu kongwe sio kubwa, timu kongwe.
Simba atapoteza na asilimia kubwa kutopoteza.
Kubwa una uwanja.
Kwa sababu hata washambuliaji wake, hata ufungaji wenyewe kwanza kama anabahatisha. Yaani afadhali Yanga kidogo fuadi zake kwa mechi moja anaweza kufunga mtu goli 3, 2 bila.
Goli tatu. Kwa hiyo wao ushindi wao wa leo ule wa 1-0
Yaani kama anabahati, yani mechi yao sasa ishakuwa ngumu kwao yani. Yaani katika mechi zao wana kama anabahatisha, yani anashinda kwa bahati mbaya.
Katika hizi mechi tatu zilizobaki, maana Simba anakutana na Mtibwa, anakutana na Singida, anakuja kumalizana na KMC.
Anaoshuka daraja.
Yaani huyo KMC ndo atamfunga huyo.
KMC ndo atamfunga.
Lakini waliobaki wawili waliobaki lazima mmoja apoteze. Kama sio sare atafungwa.
Singida naye kule anatafuta nafasi ya 4 kwenda kimataifa mwakani.
Singida nakwambiaje huyo, yani Simba kwa ubingwa asubiri.
Kwa Simba muoni tena.
Kiukweli. Yaani kiukweli kwa jinsi alivyofikia na Yanga, Simba asubiri. Yaani sijui utokee tu miujiza, lakini kwenye mpira, kwa mpira wa Kitanzania, Simba na Yanga watu wakifuatana, sidhani kama kuna miujiza mingine zaidi ya Yanga kuchukua ubingwa.
Lakini hapa tunapozungumza mimi na wewe, Simba ndo anaongoza ligi sasa hivi.
Bwana wewe, hizo propaganda hizo dakika tukakaa. Yanga kesho atampiga mtu hata ni utaona tu.
Yanga kesho?
Yaani utasikia tu amenunua mechi.
Kawaida hiyo.
Kawaida. Simba na Yanga ndo kawaida.
Yanga kija kesho.
Akishinda kanunua mechi.
Kanunua mechi. Oh.
Lakini Yanga wako vizuri kuliko Simba.
Yanga wako vizuri kuliko Simba.
Kwa kiukweli.
Sawa. Tuje kwa hapa. Kama kwa vipi?
Safi, habari?
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Bwana, wewe unaitwa nani na ni shabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Shebi Kazola.
Kaa hivi uonekane bwana Shebi Kazola.
Shebi Kazola ni shabiki wa Young Africa.
Ah, Young Africans ndo wewe.
Mabingwa wa nchi.
Bwana, mchezo wa leo wa Simba dhidi ya Mbeya City pale, goli 1-0. Lawama sana, kuna baadhi ya watu wanamlaumu nanili Luemba. Wewe mwisho wa siku unazungumziaje mchezo wa leo?
Mimi nitalaumu timu mzima, hawezi kumlaumu mchezaji mmoja. Yaani Simba kwa ufupi ni wanabahatisha. Timu yao papatu papatu yani. Leo ndio maana performance yao leo utasikia wanamuimba Chama, kesho utasikia wanamuimba si Ubweye. Sasa hivi washaanza kumuimba Mpanzu kwenye hizi mechi mbili. Washasahau kulikuwa na Chama si Ubweye.
Kwa Chama sasa hivi basi shughuli yake
Tayari, yani kwa ufupi timu lao ni papatu papatu. Huwezi kufasha na Yanga Afrika. Yanga wako vizuri na naamini tutabiti tena hapa, tutachukua tena ubingwa wa mara 5 mfululizo.
Wa mara 5?
Mfululizo. Na sio mara 5 tu kama alivyosemaji, hata mara 10 tutaenda tutachukua ubingwa.
Mfululizo.
Maana sioni mtu wa kutuzuia. Kama wameshindwa kuzuia Yanga hii ambayo ndio wanasema waandishi wa habari, wachambuzi wanasema ndio Yanga dhaifu, lolololo, na ndio mpaka sasa hivi anaendelea kuongoza ligi. Basi naamini watu wachukua ubingwa maisha yao yote. Hata miaka 10 mfululizo.
Hata miaka 10 kama haja alivyosema.
Mfululizo.
Kwa maana yake kwamba Yanga anakuja kuipiku ile Simba ambayo ilichukua mara 4 mfululizo.
Sasa inaonekana tayari, tunaona hii yenyewe bado michezo mitatu na tuna uhakika asilimia 180, sio 100. 180 tunachukua ubingwa mara 5 mfululizo. Kwa sababu nakukumbusha kitu kimoja. Huu mwaka huu wanafukuza pointi 2, japo wenyewe wanajipa imani. Mwaka jana kumbuka walikuwa wanafukuza pointi, alafu walikuwa wanajinasibu wana mechi baina yao na sisi.
Pointi moja, pointi moja.
Ile mechi ya mwisho ikaja ikaamua. Sehemu sasa hivi wao hawapo. Yaani wenyewe wameshindwa, alafu wanahitaji jirani wawasaidie. Wataweza kweli? Mimi naamini haiwezekani.
Kwa sasa hivi nataka kusema kwamba Simba anategemea michezo ya watu.
Mimi nawauliza, kila mtu ashinde mechi zake. Lakini wao mwisho wa siku, Yanga naomba afungwe. Kila mtu ashinde mechi zake. Wao tuombeje Yanga afungwe? Kila mtu ashinde mechi zake.
Kwa wewe leo Simba kushinda, wewe uogopi?
Siogopi. Kila mtu ashinde mechi zake. Kauli mbiu yetu ile ile. Sio mashabiki wa Yanga, Simba, Azam, Singida. Kila mtu ashinde mechi zake.
Kila mtu ashinde Wewe kesho unakutana na Fountain Gate, naye kule yuko Minziro kule ana hasira kweli kweli.
Ashinde mechi zake. Maana huyo ndo kabisa watasema aenda kuchekea chooni. Tukifunga watasema aenda kuchekea chooni, kocha kapita kwao, kocha ndugu yao. Yani sioni wa kutusimamisha. Sioni wa kutusimamisha.
Kwa maana yake kesho unaweza kuta Fountain Gate akafungwa, wakaja wakasema kwamba
Watasema wewe kaenda kuchekea chooni kafurahia. Cha kwanza, cha pili watasema tumenunua mechi. Yani vyote vitakuwepo. Lakini naamini kabisa Fountain Gate hawezi kuziwa Yanga. Sio Fountain Gate tu peke yake. Hata ushabiki wa Azam aliokuwa hapo mimi naamini yeye mwenyewe mimi hawezi kunisimamisha.
Nini?
Hawezi kunisimamisha shabiki wa Azam huyo. Na hapo mashabiki wa Simba matumaini yao yote. Matumaini yao yote wanatumaini mechi ya Azam tarehe 24. Ndio mimi anizuie, yani Azam anizuie. Ila kumbuka nyewe alishasemaga kuna mtu anaitwa Zakazakazi na kitu kama hicho. Alishasema akitaka ubingwa. Yani kama unashindwa mwenyewe kumfunga Yanga, Yani usinitegemee mimi.
usinitegemee.
Na hisi kitu kama hicho kama Zakazakazi aliongea.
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 Anacheza namba ngapi?
Nani Zakazakazi? Ni mtu wa boli. Mtu wa boli. Zakazakazi ni mtu wa boli. Na msema kweli. Alishawaambia kabisa kama Simba watumaini kuchukua ubingwa.
Yani kama nyie Simba mmeshindwa kumfunga huyu, msitegemee sisi.
Kumfunga huyo, Msimtegemee Azam amfunge kwa sababu anajua miziki yake. Mimi Azam hata aniamshe saa 8 ya usiku napiga kama mume wangu wa uani.
Nini?
Aniamshe hata saa 8 ya usiku napiga kama mume wangu wa uani. Azam.
Azam.
Azam. Mimi na jambo langu kabisa Azam inasimamisha Azam. Yaani wasikae wakatumaini mimi Azam ananisimamisha. Wasahau hiyo kamwe.
Kanywe Azam hajawahi kufunga fainali yote.
Waulize mifinali, ni waulize wa majamaa. Niwaulize je, hivi Azam kuna fainali moja asha kunifunga? Wakashindwa kunipa jibu. Wakashindwa kunipa jibu yani. Nikamwambia kabisa mimi nimechukua ubingwa wa FA mara 4. Katika mara 4 hizo mimi Azam nimekanda mara hizi Kwa mara ya kwanza ile kombe linaanzishwa 2015.
mara tatu.
Na mfunga Azam chuma hizi Didel Kavumbagu na mtu mmoja naisi anaitwa kutoka Uganda pale.
mbili. Kiza, Amisikiza.
Amisikiza Diego. Hiyo kwa mara ya kwanza tunapiga ile kombe inaanzishwa. Kaka luka luka kaja sijui 2021 nimepiga tena. Sijui Fiston Mayele. Kaja kaluka luka nimepiga tena Zanzibar. Mimi hata naisha sana na usiku. Mimi niko jambo langu Azam anizuii.
Kwa hiyo Azam lakini kumbuka unakutana naye mara mbili unajua.
Napiga zote mbili. Wewe mwandishi, nakwambia mwandishi kaka.
Wewe katupiga ngapi muulize?
Mechi ya kwanza ligi wamekufunga.
Bila bila.
Bila bila.
Hamna alonifunga. Mimi hamna mpuzi alonifunga, sitafungwa na Simba wala na Azam. Mimi msimu huu sitafungwa na Simba wala Azam.
Dodoma. Dodoma peke yake.
Dodoma peke yake. Alafu hiyo kawaida katika ligi. Yanga huaga na mechi yake moja ya kupoteza, ni mara nyingi sana kwa mechi yake moja.
Lazima nyinyi mpoteze mara moja.
Mechi yake inakuwaga moja ikizidi saa mbili.
Akiwemo na Azam.
Msimu uliopita tulipoteza mbili.
Tabora na nini?
Tabora na Azam. Msimu uliopita nyuma alikuwa tena na SUF. Alikuwa na S na tena na Azam na S na yuko hivyo na Azam wewe.
Tabora na Azam.
Tabora hata mwaka juzi yuko EF na Azam. Umeona? Kwa hiyo mimi ni kaida yangu, yani wasitarajie tena mimi hapa
Kwa hiyo wewe unapolitaka la kwako Azam hawezi kukuzuia.
Kabisa. Yaani Azam hawezi kunizuia kabisa.
Kwa sababu kumbuka katika shirikisho CRDB Azam akikufunga maana yake ndo walete ubingwa umeukosa wa shirikisho. Ukija katika ligi akikupiga maana yake Simba anaelekea kwenda kuwa bingwa kama akishinda mechi zake zote.
Yanga hajawahi kufikia hatua hiyo. Yaani Yanga kwa anafikia hatua hiyo kwa makombe yao yote wao atoka mapema. Au ukafungwe fainali. Na fainali alifungwa mara moja tu na Simba. Yaani hiyo Hiyo ya Kigoma.
Ngao jamii. kule na Kigoma kule.
Naam. Ya moja bila ya jamaa yule Tadeo Lwanga. Yaani Yanga akishafikia hatua hizi anakuwa dudu mmoja hatari sana, dudu la kuogopesha.
Anatisha.
Linatisha likifika kwenye hatua kama hizi.
Wazuri.
Ili hatua nakukumbusha kitu kimoja. Ule mwaka anaokula Coast, anaofungua Coast ya Nabi. Hatua kama ni finali nakumbuka tulikuwa Mwanza na uwanja ule ule. Tucheza na Simba. Tulimpiga kideki kimoja cha Faisal Salum mtoto. Ule na uwanja ndio Kirumba.
Kirumba.
Hasa mimi yani ukaja nyumbani, kaja machinjioni. Hawezi kunizuia.
Ligi mnaenda kupiga naye Amani, alafu shirikisho unampeleka Lumumba.
Naam. Tunaanza kwanza na hiyo shirikisho Kirumba.
Kirumba.
Tunapiga. Tukitoka hapo tunampeleka machinjioni. Kule ndo machinjioni. Yeye mwenyewe Azam wote anapajua kabisa. Sehemu zote ataruka hiyo. Kule Guantanamo Bay kule. Huyu ndo atoki.
Uwanja wenu.
Guantanamo Bay kule. Atoki. Hata utajua wewe sisi hatuna uwanja. Sisi tunakukumu popote pale.
Sasa tumalizie. Kesho Fountain Gate ngapi ngapi? Maana inaonekana kama hapaeleweki kule unajua napo.
Mimi nimekwambiaje?
Fountain Gate akipigwa chuma ndogo chuma tatu. Yaani ndo kapigwa chuma ndogo.
Kesho hiyo.
Chuma tatu.
Bwana, unajua mimi kesho nitakutafuta unajua.
Yaani wewe sio kesho tu. Keza kesho, keza hata mwisho wa msimu. Kama ukiweza kurudi tena hapa, sasa sisi ndo maskani yetu hii. Rudi uje kuuliza maswali uliokuwa unauliza leo.
Kwamba kesho Fountain Gate anakufa
akipigwa chuma ndogo tatu.
Tatu ndogo.
Akipigwa chuma ndogo tatu.
Yaani nyie mcheki na mtu sasa hivi.
Kila mtu ashinde mechi zake mzee.
Kila mtu Bwana
ashinde mechi zake. yule Mangungu anasema sijui tunacheza sisi maigizo, si maigizo. Sisi tutaendelea kucheza maigizo, tutaendelea kuigiza. Tutaendelea kuwachekesha. Sisi tumekuwa wachekeshaji kama Max na Zembwela. Tutawachekesha na tuendelee kuwa na maigizo.
Ndio salamu unamfikishia Mangungu.
Ndio salamu namfikishia Mangungu.
Kwamba acha nyie muendelee
na maigizo, tutachekesha na waendelee kufurahi.
Bwana Kazola, asante.
Nashukuru.